Ameuliza kwamba wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu, maswali yako mazuri. Ameuliza kwamba je, yafaa kufanya biashara katika hali ya misimu fulani, nachukua oda za wateja ili ununue kulingana na oda hiyo, kisha unawauzia. Jambo hili mpaka hapo halina shida yoyote kisheria, halina shida yoyote kisheria kuchukua oda, yani kutambua kwamba wateja wako ni wangapi, wanahitaji nini, ukanunua vile vitu ukavileta, kisha wao wakaja sasa kuvinunua kwako baada ya kwamba kushavikusanya, wanakuja sasa kununulia kwako baada ya kuwa vimekuwepo. Ama namba B ya swali kwamba inatokea wakati mwingine pesa ya kununua mzigo huna, hivyo unachukua oda za wateja pamoja na hela zao, wakati huo bidhaa hizo bado hujamiliki, kisha unakwenda kununua na kuwauzia. Je, ni halali katika Uislamu? Katika Uislamu kwenye jambo kama hili, kwenye sura hii uliyotaja halifai, bali nunua bidhaa, ukishamaliza kununua bidhaa njoo wauzie wateja wawe wananunua bidhaa ambayo ipo. Hiyo hali ya kwanza. Hali ya pili, kama unachukua pesa ukawanunulie, chukua pesa lakini wajulishe kwamba, yani chukua pesa zao, sio wewe sasa unawauzia muda ule, ni wewe unawanunulia. Wewe unakuwa umewanunulia bidhaa kwa pesa zao, kile kilichopungua katika gharama ya manunuzi utawaambia, na kilichozidi utawaambia, na pesa yao iliyobaki ya chenchi utawarejeshea, isipokuwa kama mtapatana kwamba na wewe kwenye biashara hiyo ya kwenda kuwachukulia vitu japo kwa pesa zao watakulipa kiasi fulani, hilo halina shida. Lakini kwamba unawauzia kitu ambacho hakipo ni katika biashara ambayo imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi katika hilo ni mashuhuri. Wallahu a'lam.